Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye uko pembeni ya redio yako ukiendelea kufuatilia vipindi hivi, vipindi vyetu pendwa vya Saa ya Wokovu ni Sasa, na ukiendelea kuwa na kiu ya kujifunza, maana Mungu aliye mwaminifu kila siku analo jambo jipya la kusema na sisi. Kipindi kilichotangulia tulikuwa tunajifunza juu ya agano la Mungu. Tuliangalia agano ni nini, lakini pia tukaangalia agano la Mungu na Ibrahim, wakati tunajifunza jinsi ambavyo Ibrahim alimsikiliza Mungu, aliisikia sauti ya Mungu na kuitii. Na katika kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii, sauti ambayo ilisababisha mafanikio ya Ibrahim, tukaona lile agano ambalo Ibrahim aliagana na Mungu, aliagana na Mungu. Ibrahim aliagana na Mungu. Lakini tumeangalia pia agano la Mungu na Isaka mtoto wa Ibrahimu, na kisha tukaangalia agano la Mungu na Yakobo, agano la Mungu na Yakobo. Tumeangalia kwa uzuri sana kipindi kilichopita ya kwamba Isaka na Yakobo ilikuwa lazima waendelee kutii katika yale yote ambayo Mungu aliongea na Ibrahim baba yao, Ibrahim babu yao na uzao wao, kwamba agano hili lilikuwa ni baraka ambazo si tu Mungu alimwahidi Ibrahim, lakini alimwahidi Ibrahim na uzao wake. Na ili agano hili lifanye kazi kwa Isaka, ilikuwa ni lazima Isaka aendelee kumtii Mungu na kutenda yale yote ambayo Mungu alikuwa anamwagiza. Lakini si Isaka tu. Baada ya Isaka alizaliwa Yakobo, na Yakobo aliendelea kumsikiliza Mungu na kufanya kila kitu ambacho Mungu alimwahidi ili aweze kuwa mrithi wa baraka zilizoko katika agano. Na tunaona jinsi ambavyo watu hawa walikuwa waaminifu katika kutekeleza lile agano. Leo ninataka tuangalie agano la Mungu na wana wa Israeli. Kwamba hili agano lilitokaje kwa Ibrahim likafika kwa Isaka, tumeshaangalia. Lilitokaje kwa Isaka likafika kwa Yakobo, tumekwisha kuangalia. Sasa linatokaje kwa Yakobo kuingia kwa Waisraeli? Tunaposoma Kumbukumbu 29 mstari wa kwanza, ninaomba tusome Kumbukumbu 29 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu 29 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba haya ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa alifanya na wana wa Israeli katika nchi ya Moabu, pamoja na agano alilofanya nao Horebu.
Alilofanya nao Horebu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba agano la Mungu kwa Waisraeli lilipita kwa mtumishi wake Musa. Lilipita kwa mtumishi wake Musa. Na tukumbuke ya kwamba wana wa Israeli walitokana na wale watoto 12 wa Yakobo. Hao ndio chimbuko la wana wa Israeli. Ni wale walihamia Misri, baadaye Mungu akawatoa Misri akawaleta katika ile nchi ya ahadi ya Kanaani. Na kama vile ambavyo Mungu alizungumza na Yakobo, akazungumza na Isaka na alizungumza na Ibrahim, ilikuwa ni lazima Mungu aongee na wana wa Israeli ili awaambie kwamba tuna agano la kwangu mimi na ninyi, na agano hilo litatimia tu pale ambapo na ninyi mtasikiliza na kufanya yale yote niliyowaagiza. Agano lake na Waisraeli alilolifanya chini ya mlima Sinai. Tunaona hapa kuna Horebu na pia hapa kuna pale Horebu ambako hapo ndipo ambapo ilikuwa chini ya mlima wa Sinai.
Na Mungu alifanya nao agano, na agano hili linajumuisha kanuni za msingi zilizojadiliwa, masharti ya agano. Linajumuisha masharti ya agano au kanuni za msingi zilizojadiliwa katika agano hilo. Na masharti haya yalikuwa yamegawanyika katika mambo mawili. Kanuni hizi za msingi zilikuwa mbili. Kanuni ya kwanza, Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha ahadi na masharti ya agano lake. Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha kanuni na masharti, ahadi na masharti ya agano lake. Kanuni ya pili, wanadamu wanategemewa kuyapokea kwa imani yenye utii, kwa imani yenye utii. Tofauti kubwa iliyopo kati ya agano hili na lile la kwanza ni kuwa Mungu alitoa ahadi na wajibu. Mungu alitoa ahadi na wajibu uliomo kabla ya kuthibitisha lile agano. Mungu alitoa ahadi na wajibu uliomo ndani ya agano kabla ya kulithibitisha lile agano. Tusome Kutoka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kutoka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Kutoka 24 mstari wa kwanza
4 mpaka wa 8.
Kisha Bwana akamwambia Musa, kweni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israel, mkamfikilie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano, akakisoma masikioni mwa watu, akasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano aliyolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Amen. Tunaona hilo ndilo agano, na hivyo ndivyo agano lilivyofanyika. Na wale watu walisema maneno yote aliyoyasema Bwana tutayatii, tutayatii. Upande wao walikuwa na wajibu wa kutii, kutii na tena kwa imani. Walikuwa na wajibu wa kuyapokea kwa imani yenye utii. Lakini tunaona ya kwamba Musa akajenga madhabahu. Kipindi kilichopita nilisema ya kwamba kila wakati Mungu alipokutana na watumishi wake Ibrahim na Isaka na Yakobo na kisha na Israeli kupitia Musa, walijenga madhabahu na wakatoa sadaka. Hii ndio ilikuwa inaitwa sadaka ya agano, ya kwamba Mungu, kwa sadaka hii ninathibitisha ya kwamba niko tayari kutii na kutimiza ahadi zote zilizoko katika hili agano, ninazipokea kwa imani yenye utii. Walitoa na sadaka. Na unaweza kuona ya kwamba kimsingi ahadi za Mungu katika agano hili zilikuwa sawa na zile zilizotolewa kwa Ibrahim utumwani Misri. Hii unaweza ukasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 na sura ya 19 mstari wa 4 na sura ya 20 mstari wa 23. Ninafanya haraka. Kutoka sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6, Kutoka sura ya 19, sura ya 19 mstari wa 4 na Kutoka sura ya 20 mstari wa 23. Na katika agano hili kulikuwa na sehemu B ya kuwa Mungu atakuwa Mungu wao na kuwafanya kuwa watu wake. Atakuwa Mungu wao na kuwafanya wao kuwa watu wake. Na hakuna kitu ninachokipenda katika hili agano, ile nafasi ambayo Mungu anajikomiti kuwa Mungu wetu na sisi kuwa watu wake, ni sehemu ambayo inaubariki moyo wangu. Na kila wakati ninajivunia kuwa na Mungu huyu, na ninajivunia kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Mungu atakuwa Mungu wao na kuwafanya wao kuwa watu wake, watu wa Mungu. Kutoka 6 mstari wa 7 tusome.
Kutoka 6 mstari wa 7, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova.
Amen. Bwana wa vita, mtakuwa kwangu watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, na mtajua ya kwamba mimi ni Jehova. Na ndivyo Mungu alivyojifunua kwa wana wa Israeli. Aliwapigania, aliwatetea kama Bwana wa vita, na aliwapa ushindi juu ya adui zao. Unaweza ukasoma hii Kutoka 19 mstari wa 6 kwa wakati wako, na Kumbukumbu la Torati 5:2. Ni maneno hayo hayo ya kwamba Mungu anasema atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Kusudi kamili la Mungu lilikuwa ni kumleta Mwokozi ulimwenguni kwa njia ya watu wa agano. Kusudi kamili la Mungu katika agano hili lilikuwa ni kumleta Mwokozi ulimwenguni kwa njia ya agano. Kabla ya Mungu kutimiza ahadi hizi zote, aliwataka Waisraeli kuazimia kushika amri zake, kushika amri zote za Mungu alizowaambia walipokuwa katika mlima wa Sinai. Baada ya Mungu kuwajulisha amri 10 na kanuni nyingi nyinginezo za agano, Waisraeli waliapa kwa kauli moja, maneno yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Maneno yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Kutoka 24 mstari wa 3, ninafikiri tumesoma. Okay, tusome Kutoka 24 mstari wa 3.
Biblia inasema kwamba Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda.
Ndiyo, Musa akawaambia maneno yote ya Bwana, sheria, amri na hukumu, na wakasema maneno yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Pasipo tamko hili la kukubali kuyatimiza yote yaliyohitajika katika sheria, katika agano lao na Mungu, isingethibitika. Kutoka 24 mstari wa 8.
Kutoka 24 mstari wa 8, Biblia inasema Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndio damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Kulikuwako na alama ya agano. Na hapa tunaona Musa anatoa damu, anawanyunyizia na anasema hii ni damu ya agano. Neno la tatu, makubaliano haya ya kuishika sheria ya Mungu yalikuwa ni muhimili muhimu wa agano. Muhimili muhimu wa agano. Kudumu katika kutii amri za Bwana na katika kutoa dhabihu zilizoandikwa katika agano kulikuwa ni jambo pekee ambalo lingewapa Waisraeli kubaki kuwa tunu kwake na kuendelea kupokea baraka zake. Kwa maneno mengine, kwa Waisraeli kuonekana wamebaki Kuwa wamechaguliwa na Mungu iliwapa kutii kama Bwana wao. Haleluya. Haleluya. Makubaliano haya ya kuishika sheria ya Mungu yalikuwa ni muhimili, yalikuwa ni msingi, yalikuwa ni nguzo muhimu sana wa agano. Kudumu katika kutii amri za Bwana na katika kutoa dhabihu zilizoandikwa katika agano kulikuwa ni jambo pekee ambalo lingewapa Waisraeli kubaki kuwa tunu kwake Mungu na kuendelea kupokea baraka zake. Kwa maneno mengine, kwa Waisraeli kuonekana wamebaki kuwa wamechaguliwa na Mungu iliwapasa kutii kama Bwana wao, kama Bwana wao. Yalikuwa ni makubaliano mazuri ambayo yaliwapa Waisraeli nidhamu. Nidhamu ya kuendelea kumtii Mungu, nidhamu ya kuendelea kubaki kwa Mungu. Lakini pia kwao ilikuwa kama ni tunu, kwa sababu Biblia inasema hakuna taifa lenye Mungu mkubwa kama Mungu wa Israeli. Na ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ni heshima kubwa kuwa mtu wa Mungu. Ni heshima kubwa kuwa mwana wa Mungu. Ni heshima kwa sababu unapokuwa mtu wa Mungu, unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa mwana wa Mungu, kuzimu haikuwezi. Kuzimu ni lazima ikuogope, na itakuogopa tu pale ambapo utaendelea kutii na utaendelea kuliishi neno la Mungu. 4. Mungu pia aliainisha wazi mambo gani yatawapata Waisraeli kama hawatatimiza mapatano ya agano. Iliwekwa wazi ni kitu gani wangepatikana na nini ikiwa hawatatimiza mapatano ya agano. Tujue ya kwamba Mungu anajifunga katika agano na agano hilo litaendelea kudumu kati ya Mungu na wanadamu, lakini pale tu ambapo wanadamu wataendelea kuyashika masharti ya agano na kuyatimiza. Kwa hiyo Mungu pia aliainisha wazi mambo gani yatawapata Waisraeli kama hawatatimiza mapatano ya agano. Mapatano ya agano. Adhabu ya kutokutii ilikuwa kufutwa kwa taifa lenye agano na Mungu au mauti. Adhabu ya kushindwa kutimiza mapatano ya agano ilikuwa ni kufutwa kwa taifa lenye agano na Mungu au mauti. Kutoka 31 mstari wa 14 na wa 15. Kutoka 31 mstari wa 14 na wa 15.
Basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yeye atauawa, kwa kuwa kila mtu afanye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Mstari wa 15, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yeyote katika siku ya Sabato, hakika yeye atauawa.
Ehe. Agano hili kati ya Mungu na Waisraeli ilikuwa ni jino kwa jino. Kila kosa, kila dhambi iliwekewa adhabu na hakuna kitu kilichobadilisha hilo agano. Anasema siku ya saba, Sabato, ni takatifu kwa Mungu na kila mtu atastarehe siku nzima. Unajua kuna watu wanatoka kanisani, anaingia kanisani, akitoka anaenda anafungua duka. Mtu anaenda kanisani, akitoka anachukua jembe, anaenda kufanya kazi zake huko migombani, shambani. Yaani adhabu yake ilikuwa nini? Wamesemaje hapo mstari wa 15?
Atauawa. Mama, kuna wale baada ya ibada anaenda kufua.
Sasa mimi tunazungumza hapa habari ya mapatano ya agano kwamba ni, hebu rudia huo mstari wa 14.
Basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yeye atauawa, kwa kuwa kila mtu Afanye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
Atauawa. Sharti ni moja, kwamba hiyo sheria ya agano ilikuwa hivyo, na kila dhambi iliwekewa sheria. Na anaposema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa, alikuwa na maana ya kwamba tangu asubuhi mpaka jioni, giza, unatakiwa wewe urelax, yani utafakari Mungu, umwabudu Mungu, umtukuze Mungu, umfurahie Mungu, umshukuru Mungu. Siku sita unapewa kufanya kazi. Hii ndio ilikuwa sheria ya agano. Na kulikuwa na sheria zingine, mtu akikamatwa anazini anapigwa na mawe mpaka anakufa. Ukiua na wewe unaua, unauawa. Hii ndio ilikuwa sheria ya agano. Na hapa anaeleza wazi ya kwamba ilikuwa ni mauti. Hapa tunaongea habari ya agano la Mungu na Israeli. Ashukuriwe Mungu, tunaishi katika kipindi cha neema. Cha neema. Kwa hiyo hiyo jino kwa jino leo haipo. Biblia inasema hukumu imewekwa siku ya mwisho. Wewe endelea kujistarehesha katika anasa, lakini ujue ya kwamba siku ya siku hukumu yako, mauti yako iko pale pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Adhabu hizi zilikumbusha maonyo ya Mungu aliyoyatoa wakati wa kutoka Misri, ya kwamba wasiotii maelekezo ya Pasaka wangeondolewa katika jamii ya watu wake. Kutoka 12 mstari wa 15. Wangeondolewa katika jamii ya watu wake. Kutoka 12 mstari wa 15.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israel.
Ndiyo, haya ndio yalikuwa maonyo ya maneno. Hayo hayakuwa maonyo ya maneno tu. Haya hayakuwa maonyo ya maneno tu. Kwa mfano, pale Kadeshi, Waisraeli walipomwasi Bwana kwa kutoamini kwao, na Israeli walipomwasi Bwana kwa kutokuamini kwao na kukataa kuingia Kanaani kwa kuwaogopa wenyeji wa nchi ile, hasira ya Mungu iliwaka juu yao na kufanya wazunguke jangwani kwa miaka 39. Na hapo Waisraeli wote waliokuwa na umri wa miaka 20 na kuendelea walikufa, isipokuwa Joshua na Kalebu. Hayo yako katika Hesabu sura ya 13 mstari wa 26. Hesabu sura ya 13 mstari wa 26. Unaweza kuona ya kwamba Joshua alipowatuma wana wa Israeli, alipowatuma wapelelezi wale 12 kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walienda kule wakaona zabibu, asali na maziwa, lakini wakaona na majitu, wana wa Anaki, wakaogopa. Waliporudi walimwambia ya kwamba wale watu kamwe hatuwezi kuwashinda. Lakini tunaona Joshua na Kalebu walisimama wakasema, yamkini kama Mungu alivyotuahidi tunaweza kuingia katika nchi hii tukawapiga na tukaimiliki. Kwa hiyo wana wa Israeli walikasirika, hawakuweza kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kuwaingiza katika ile nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kile kilichotokea ni ya kwamba Mungu aliwazungusha miaka 40 kasoro mmoja. Miaka 39 walizunguka jangwani, hawakuweza kuingia. Lakini pia katika huo muda wana wa Israeli wote waliokuwa na miaka 20 kwenda juu walikufa isipokuwa Joshua na Kalebu. Kutokutii na kutokuamini kwao kuliwapotezea nafasi ya kuingia katika nchi ya ahadi na kupumzishwa na Mungu. Zaburi 95 Mstari wa 7 mpaka 11. Zaburi 95 mstari wa 7 mpaka wa 11.
Zaburi 95
95 mstari wa 7 mpaka wa 11.
7 mpaka 11. Biblia inasema kwamba kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu.
Kutokumtii Mungu na kutokumwamini Mungu kunaleta shida katika maisha. Mungu alihuzunishwa. Tusimuhuzunishe Mungu kwa kutokumwamini na kutokumtii, ni hasara kwetu. Wana wa Israeli miaka 40 walizunguka jangwani na Mungu aliapa hawataiona Kanani, na kweli walikufa. Ibrania 3 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Waebrania 3
mstari wa 9 mpaka wa 11.
9 mpaka 11. Biblia inasema kwamba hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hawa hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Uaminifu ambao Mungu anautarajia kutoka kwao, ambao Mungu aliutarajia kutoka kwao, haukuwa ule mkamilifu, bali ule wenye utii na wa dhati na kutoka ndani kabisa ya mioyo yao. Uaminifu ambao Mungu anautarajia kutoka kwetu hautakiwi kuwa ule mkamilifu tu, bali ule wenye utii wa dhati na kutoka ndani kabisa ya moyo. Sambamba na agano la Mungu, alitazamia kujitokeza kwa udhaifu wao mwanadamu, akitambua kwamba wakati fulani wangeweza kushindwa, wangeweza kushindwa, wangeweza kushindwa. Ili kuondoa hali hiyo, mashtaka na dhambi, kuhusu dhambi, Mungu aliweka upatanisho. Mungu aliweka upatanisho. Mungu aliweka upatanisho. Utaratibu wa dhabihu za utakaso kwa ujumla na za mwaka. Watu walitubu dhambi zao, walitoa dhabihu mbalimbali na hivyo kupatanishwa na Bwana wao. Hata hivyo, Mungu aliadhibu vikali kutokutii kwa makusudi na uasi wa kudhamiria na upotofu. Ninataka tuzungumze kidogo hapa. Nataka tuangalie changamoto ni nini. Kwa nini watu hawamwamini Mungu? Kwa nini watu hawamtii Mungu? Changamoto ni nini? Changamoto ni nini? Kwa nini watu hawamwamini Mungu? Kwa nini watu hawamtii Mungu? Tunaona vile ambavyo wana wa Israeli waliangamia jangwani. Miaka 40 wanazunguka mpaka wakafa wote. Kuanzia aliyekuwa na miaka 20 mpaka yule aliyekuwa mkubwa wa mwisho, hakuna aliyeionja Kanani. Miaka 40 waliokuwa wanazunguka walikufa, alibaki Joshua na Kalebu na wale ambao walizaliwa baada ya huo muda, walizaliwa katika huo muda, hao ndio waliingia Kanani. Na tatizo kubwa tuliloliona hapa ni ya kwamba wana wa Israeli hawakumwamini Mungu, wala wana wa Israeli hawakumtii Mungu. Ni kweli walifanya naye agano, waliingia agano na walisomewa zile sheria zote na wakakiri ya kwamba watatii na watafanya. Lakini tunaona ya kwamba walianza kutokumwamini Mungu. Hebu fikiri, Mungu amewatoa Misri, ametembea nao, Wamevuka bahari ya Shamu, Mungu alitengeneza njia katikati ya bahari, Israeli nao wakapita. Mungu aliwapigania akawapiga maadui wote waliokuwa wamesimama mbele yao wakati wakielekea katika ile nchi ya Kanaani, na waliuona mkono hodari wa Mungu. Wanafika mahali wanaamua kumjaribu Mungu. Wanashindwa kumwamini Mungu ya kwamba yeye aliyewapiga hao makabila yote huko njiani aweza kuwapiga hata hao na wakaingia Kanaani. Wanasema tuliwaona majitu, hatuwezi kupigana nao. Maana yake ni kumshusha Mungu kwamba Mungu hawezi kuwapigania, hawezi kuwashindia, na hili ndilo lililomfanya Mungu akasirike. Mimi na wewe tumeingia katika agano. Kwa hiari yetu wenyewe tuliamua kuokoka na tukamwambia Mungu, kuanzia leo tunamkataa shetani na kazi zake zote, tunakugeukia wewe Mungu. Lakini tunafika mahali tunashindwa kusimama, tunatenda dhambi. Changamoto ni nini? Kwa nini tunashindwa kumtii Mungu? Kwa nini tunashindwa kumwamini Mungu kwamba katika hili nisitumie uongo, maana Mungu aweza kunitetea, Mungu aweza kunipigania, Mungu aweza kunishindia? Kuna watu wengi wanasema uongo wakisingizia kwamba wanaogopa wanadamu. Ni hali ya kutokumwamini Mungu, kwamba kama ni kuuawa ngoja niuawe, lakini nitasema kweli. Kusema uongo maana yake ni kujikabidhi kwa adui, ni kumwasi Mungu na kukataa kumtii Mungu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu aliweka taratibu. Baada ya kuona ya kwamba hawa wana wa Israeli ni wa kukosa siku zote na watatenda dhambi tu, aliweka utaratibu wa utakaso na sadaka. Aliweka utaratibu wa kutubu dhambi na utakaso na dhabihu. Kila mwaka wana wa Israeli walienda Yerusalemu wakiwa na dhabihu, wakiwa na ng'ombe wa sadaka, na walienda kwa ajili ya utakaso wa dhambi zao. Watu walitubu dhambi zao, walitoa dhabihu mbalimbali na hivyo kupatanishwa na Bwana. Biblia inasema kuhani aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, akiwa na dhabihu, akiwa na sadaka, akiwa na damu ya upatanisho. Na hivi ndivyo Mungu aliwawekea hiyo kanuni. Hiyo kanuni. Na walisamehewa dhambi za mwaka mzima, lakini walipotoka hapo waliendelea kutenda dhambi. Na ndiyo maana lile agano Mungu aliliona ya kwamba hilo agano halifai, ilibidi atengeneze agano ambalo kila mtu atakapoamua kutubu ataacha dhambi na ataendelea kuishi maisha matakatifu. Hili ndilo agano la damu ya mwana kondoo, damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo pale msalabani, ya kwamba ile damu ikiisha kukuosha na kukusafisha, haupaswi kuendelea kutenda dhambi tena. Neno la sita, kupitia agano lake na Waisraeli, Mungu alitaka mataifa mengine kwa kutazama uaminifu wa Waisraeli na baraka wanazozipata wangevutwa kumwelekea Mungu na kuwa sehemu ya jamii ya waaminio. Narudia, kupitia agano lake na Waisraeli, Mungu alitaka mataifa mengine kwa kutazama uaminifu wa Waisraeli na baraka wanazozipata wangevutwa kumwelekea Mungu na kuwa sehemu ya jamii ya waaminio. Kumbukumbu 4:6.
Kumbukumbu 4:6, Biblia inasema kwamba zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima, hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakao zisikia amri hizi zote, na watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Kabisa. Haya ndiyo yalikuwa matazamio ya Mungu. Kama vile Israeli Waamini wa Agano Jipya, yani mimi na wewe, na uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu ambaye Mungu amewaita kutangaza sifa na ukuu wake. Hata hivyo, kwa njia ya Mwokozi aliyeahidiwa kuwa watu wa mataifa mengine wangepata nafasi ya kushiriki ahadi hizo. Kwa hiyo agano lile lilikuwa na msisitizo wa kimishionari. Agano lile lilikuwa na msisitizo wa kimishionari. Unajua leo tumeunganishwa katika hilo agano. Na Mungu anapotuangalia anatuona kama uzao mteule, ukuhani wa kifalme, anatuona kama taifa takatifu na watu wa milki yake Mungu, ambayo Mungu ametuita kutangaza sifa na ukuu wake. Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ndiyo, tumeitwa tutoke gizani tuingie katika nuru. Kusudi la Mungu la kuniokoa mimi na wewe na kutuheshimisha kuwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu ni ili tutangaze sifa na ukuu wake. Na kwa njia ya kufa kwake Yesu pale msalabani, Mungu aliazimia kwamba mataifa mengine wangepata nafasi ya kushiriki ahadi hizo. Kwa hiyo agano hili lilikuwa ni agano la kimishionari, ya kwamba kupitia sisi ambao tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu binafsi, watu wengine walioko nje wanapasa kuvutwa wanapotutazama, wanapoangalia uaminifu wetu kwa Mungu na baraka ambazo Mungu anazipitisha kwetu, wangevutwa wamwelekee Mungu. Pendwa msikilizaji, je, watu wanapokutazama baraka na mafanikio yako, watu wanapotazama msimamo wako kwa Mungu, imani yako kwa Mungu, je, wanavutwa kumgeukia huyo Mungu wako? Swali la pili. Changamoto, swali la kwanza alikuwa anasema changamoto ni nini? Kwa nini watu wanashindwa kumwamini Mungu na kumtii? Swali la pili, Mungu ameniokoa, Mungu amekuokoa. Kusudi la Mungu kukuokoa ni ili wewe uwe missionary. Missionary maana yake ni kumwakilisha Mungu au kutangaza ukuu na sifa za Mungu. Ili watu wanapoangalia maisha, yani hata ukinyamaza tu, watu wanapoangalia ulivyobarikiwa na watu wanaangalia jinsi ambavyo unamwamini Mungu, wavutwe wamgeukie Mungu. Je, watu wanavutwa kumgeukia Mungu kupitia wewe? Mungu awabariki.
Amina. Msikilizaji wa Shalom FM, karibu basi, ni nafasi ya kwako sasa kuweza kuzungumza pamoja nasi. Mengi mazuri umepata kusikia kutoka kwa Mama Bishop, tuweze kusikia kutoka kwako, na tupigie simu yako kupitia 07 68 97 30 00. Hapo unatupigia simu, nambari ni 07 68 97 30 00. Na kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi tuandikie kwenda 07 53 97 30 02. Hapo tuandikie ujumbe mfupi. Mama ameuliza maswali mawili hapa. La kwanza, changamoto ni nini kwa watu wanashindwa kumwamini Mungu na kumtii, si ndio eh?
Yeah.
Swali la pili, kupitia mimi na wewe ambaye wote tumeokolewa, je, mtu anaweza akabadili akamfuata Kristo kupitia muonekano wako na wangu, si ndio eh?
Ehe.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa ushuhuda.
Unajijibu wewe mwenyewe.
Yes.
Changamoto ni nini kwako? Yawezekana mara nyingine umeshindwa kumwamini Mungu na kumtii. Changamoto ni nini? Kwa nini? Je, watu kupitia wewe wanavutwa kumgeukia Mungu? Kupitia zile baraka ambazo Mungu amezimwaga kwako kwa kuwa kuingia katika agano la ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambako kwa hiyo mimi na wewe tuliingia katika uzao wa Ibrahim. Zile baraka na kupitia maisha yako, je, watu wengine wanavutwa kuja kwa Kristo?
Okay, maswali mawili mazuri, na kwako msikilizaji, naamini ya kwamba una nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuzungumza pamoja nasi. Tuna dakika za kuzungumza, tuna muda pia kuweza kupitia ujumbe wako kupitia 0753 97 30 02. Hapo ni kwa upande wa ujumbe mfupi. Laini ya moja kwa moja tayari laini yetu iko wazi, tupigie kwa sasa kupitia 07 68 97 30 00. Hapo ni laini ya kutupigia moja kwa moja. Changamoto ni nini? Kwa nini watu wanashindwa kumwamini Mungu na kumtii? Okay, laini yetu pia tayari iko wazi. Laini ya ujumbe mfupi na laini ya moja kwa moja. Nipitie na ujumbe mfupi hapa kupitia laini yetu ya ujumbe, lakini pia kwa kupokea simu yako. Niseme na huyu. Hello kwenye line. Okay, pole, una nafasi ya kurejea tena. Anasema shalom watumishi wa Mungu, naomba mama arudie maandiko kuanzia Zaburi 95. Asanteni, tuko pamoja. Regina kutoka Sekei.
Zaburi 95 mstari wa 7 mpaka wa 11. Zaburi 95 mstari wa 7 mpaka wa 11. Waebrania 3 mstari wa 9 mpaka wa 11. Waebrania 3 mstari wa 9 mpaka wa 11 na mstari wa 18 pia.
Tuweze kumsikia huyu kwenye laini ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, punguza sauti ya redio yako mtu wa Mungu, ama ikiwezekana kaa kando kabisa. Hello kwenye line. Hello kwenye line. Okay, naona hayuko tayari. Hakikisha kwamba sauti ya redio inakuwa chini basi ili tuweze kusikia mchango wako mtu wa Mungu unapopiga simu. Punguza sauti ya redio yako, ikiwezekana zima moja kwa moja tuweze kusikilizana. Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Robert Salingo.
Punguza sauti ya redio yako mtu wa Mungu.
Nimepunguza kabisa, sidhani kama unaisikia tena.
Uko kwenye makelele zaidi. Karibu sana tuweze kusikia mchango wako.
Sawa, sasa mimi ninachodhani, kwanza watu wengi sana wanaongozwa kimwili na sio kiroho. Nikimaanisha kwamba watu hawaongozwi na Roho Mtakatifu sasa hivi, yani hawaangalii mambo ya Roho Mtakatifu, wanaangalia mambo ya dunia sana. Alafu watu wengi wanapenda miujiza, na ndio maana kumetokea manabii wengi wa uongo. Sasa wanashindwa kujua kwamba wasimame wapi.
Wameyumbishwa.
Lakini natamani sana watu wangekuwa wanaijua kweli ya Mungu, wasihangaishwa sana na hayo mambo. Maana dunia nayo ina mambo mengi, lakini wakisimama na Roho Mtakatifu wataijua kweli na watamjua Mungu.
Amen, amen. Asante.
Haya, asante pia kwa maoni yako mtu wa Mungu. Na simu yako tutaendelea pia kuzungumza nawe. Piga moja kwa moja kupitia 0768 97 30 00. Laini yetu iko wazi, tunazungumza pamoja. Kwa upande wa ujumbe mfupi anasema, mimi ninavyoona tumekuwa wagumu sana hadi mafundisho ya Mungu tumeyaacha. Ni Amani kutoka Dodoma.
Amani kutoka Dodoma.
Ndio.
Anatupata kwa njia gani?
Amani, unaweza ukarejea ukituambia kwamba unatupata kwa njia gani, labda kupitia 97 ama kwa njia ya mtandao, itakuwa vizuri zaidi pia. Amani. Anasema shalom watumishi, nimejifunza kumtii Mungu kutoka Dodoma. Amani pia amerejea hivyo kwa mara nyingine.
Ya, ni kweli, ni lazima umwamini Mungu. Ukimwamini Mungu ni rahisi kumtii. Na watu wengi wanashindwa kumtii Mungu kwa sababu hawamwamini. Sasa sielewi watu wanaamini nini? Ni kitu gani watu wanaamini kama hatumwamini Mungu?
Yes, kwa upande wa ujumbe mfupi kupitia 0753 97 30 02. Hapo ni kwa upande wa ujumbe mfupi. Laini ya simu ni 0768 9730 00. Changamoto ni nini? Kwa nini watu wanashindwa kumwamini Mungu? Umeweza kusikia mengi kutoka kwa Mama Bishop, na basi ni wasaa mzuri wa kuendelea kusikia kutoka kwako. Anasema tuko pamoja, Dorcas kutoka Polikati.
Ya, unajua kilichowapata wana wa Israeli ni mambo ambayo hata kizazi hiki kinapitia. Wana wa Israeli ni kweli waliteseka jangwani kwa sababu ya neno moja tu, walishindwa kumwamini Mungu. Walitembea na Mungu, waliona miujiza ya Mungu, waliona matendo makuu ya Mungu, lakini walishindwa kumwamini. Na hii ndio iliyomkasirisha Mungu. Kwa sababu kama Mungu amekutendea mambo makubwa na umeyaona na ukathibitisha ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu, changamoto ni nini? Kwa nini tushindwe kumwamini na kumtii?
Sawa kabisa. Na endelea kupitia ujumbe wako msikilizaji hapa. Anasema Shalom Studio, kiukweli tunahitaji neema za Mungu kwa sababu watu wengi hawajaijua ile kweli ya Mungu, wanataka tu miujiza. Anaitwa Tumaini kutoka kwa Morombo.
Na tutafanyaje na hao watu wanaotaka miujiza? Kwa sababu ni kweli kizazi hiki watu wameaminishwa katika miujiza. Na neno la Mungu ni adimu. Na Biblia inaweza wazi ya kwamba neno la Mungu bado litakuwa adimu. Linakuwa adimu kwa sababu watu wengi wamejikita katika kutangaza miujiza na si kutangaza neno la Mungu. Si kufundisha watu, si kufundisha watu. Na watu hawajui ya kwamba wanaweza kupitia neno la Mungu wakapokea miujiza yako. Unajua, unapolisikia neno la Mungu ukaamini, tayari unapokea miujiza yako. Maana hautamuogopa shetani na utakuwa na ile mamlaka ya kumkemea shetani, kumpinga shetani, naye atakukimbia. Biblia inasema mtiini Mungu. Kumtii Mungu ni kupitia neno lake. Ukimtii Mungu una nguvu ya kumpinga shetani na akakukimbia. Lakini kama humtii Mungu, kama bado unaishi dhambini, hakuna jinsi unaweza kumpinga shetani akakukimbia. Sasa kile shetani anafanya, anakuja tu na wewe vizuri, ukifika kwenye ile nyumba ya miujiza yeye anakusubiri pale nje. Ukitoka hapo umeambiwa pokea, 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 ukirudi pale unamvaa, mnaenda naye nyumbani. Kwa hiyo unakuta ya kwamba ile miujiza haidumu. Ndio maana kila siku watu wanakimbizana na miujiza, kwa sababu anapokea, akirudi nyumbani muujiza umeyeyuka.
Sawa, anasema Musa Ramadhani anauliza eti redio hii iko wapi? Okay. Musa, tunapatikana Kaloleni juu kidogo tu na mnara wa Mwenge, mkabala na shule ya sekondari Kaloleni. Anasema mama, nimependa mafundisho yako.
Amen.
Karibu sana Musa siku moja hapa Kaloleni. Na wiki hii pia tukiwa tunaendelea na mfungo wa siku 7. Karibu sana Musa. Anasema ukimtii Mungu lazima utamwamini, kwa sababu ukiwa mtii kwake kila unachoomba anakupatia, hivyo basi itakufanya umwamini Mungu. Rena Godson kutoka Tabora.
Barikiwa kabisa Rena kutoka Tabora. Sasa Tabora anatupataje?
Kutoka Dodoma Amani na kutoka Tabora Rena.
Rena.
Ningetamani pia nijue kwamba mnatupataje.
Labda kwa mtandao.
Yes. Anasema mimi nafikiri ni mtu anaona kuwa hajibiwi kwa wakati, lakini anasahau kuwa Mungu hawai wala hachelewi.
Kabisa. Kabisa, hatuwezi kumpangia Mungu. Unajua unapoamua kuyakita maisha yako kwa Mungu, Mungu anashughulika na maisha yako 100 ya 100. Hatuhitaji kumtilia mashaka Mungu kwamba hatajibu au atachelewa. Tunatakiwa tuendelee kumsubiri kwa kumtumaini. Yaani tusipoteze imani. Tuendelee kuamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda, atatenda, atatenda.
Anasema Mungu akubariki mama kwa maneno mazuri, lakini Mungu atusaidie, maana wengi tumekuwa vizuizi na tumesababisha wengine kuto kumfuata Kristo, na maandiko yanasema ole wao wasimama malangoni. Mama, tuombe ili tuwe kielelezo na tusiwe kikwazo kwa wengine. Mama Mfariji.
Amina mama Mfariji, Mungu akubariki. Tunahitaji kuomba kweli, tuwe vielelezo, tusiwe sababu ya kuwazuia watu wasimuone Mungu.
Na kupitia ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02. Hapo tunapitia ujumbe wako. Laini yetu ya simu pia ni 0768 9730 00. Anasema shalom mama, inawezekana kabisa mtu akaamua kumfuata Yesu kupitia mimi kwa sababu jinsi ninavyo mwishi Mungu tayari nimefanyika kielelezo cha Kristo. Sara kutoka Ngaramtoni.
Amen Sara, Mungu akubariki sana Sara.
Anasema shalom, mi naona hofu na kutokuwa na uvumilivu juu ya ahadi za Mungu. Ruth Paul.
Kutokuwa na uvumilivu maana yake kushindwa kumtumainia Mungu. Unajua kutokuwa na uvumilivu ni kukosa kumwamini Mungu kwamba atatenda.
Okay, Godson katujibu kwamba anawapata kupitia Simple Radio. Barikiwa sana Godson.
Amen. Barikiwa sana.
Amina. Kwenye laini ya simu tuzungumze na huyo kwa sekunde kadhaa. Hello.
Halo ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutoka Arusha Sekei.
Karibu sana kwa sekunde kadhaa. Okay, haya, asante. Nipitie ujumbe mmoja wa mwisho. Tatizo watu wengi wamemzoea Mungu, ndo maana kumpendeza Mungu imekuwa ngumu. Mama, Mungu azidi kukubariki kila itwapo leo. Jonah Saidi kutoka Paloti.
Hivyo wanamzoeaje Mungu ambaye hawamuoni?
Kwa kumsaidia kwa mawazo yangu labda ni ile kwamba naenda kanisani kama kawaida, kwa hiyo anachukulia kila kitu kawaida kawaida.
Poa.
Yeah.
Vijana wanasema poa. Kwa hiyo poa poa na wanapoa kweli. Mungu atusaidie. Mungu anabaki kuwa Mungu katika enzi yake. Hatuwezi kumzoea. Tunachopaswa ni kumwamini na kumtii ili tuweze kushiriki baraka zilizoko katika agano. Baraka ni nzuri, tunahitaji tuzichote hizo baraka. Lakini baraka hazipatikani kwa kutamkiwa wala kwa kuwekewa mikono. Baraka ni sharti tumwamini Mungu na tumtii. Kwa hiyo tuna kazi ya kufundisha neno la Mungu kwa usahihi ili watu wapate kuwa na ufahamu wa kiungu na waingie katika hizo baraka za agano. Mungu atusaidie.
Amina. Karibu kwa kuhitimisha mama, dakika zimetukimbia kweli kweli.
Kabisa. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Ninafurahia vile unavyotufundisha juu ya agano ambalo uliagana na Ibrahimu na Isaka na Yakobo hata na Waisraeli. Lakini pia tunafurahia agano jipya, agano la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo Mungu umeagana nasi kupitia mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tupe neema. Tunahitaji neema ya kuendelea kukuamini na kukutii ili tuweze kushiriki baraka zilizo katika agano. Nisaidie mimi, msaidie mpenzi msikilizaji wangu, kwa pamoja Baba tukakuamini na kukutii katika jina la Yesu Kristo. Amen.